Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa kimichezo na ambaye unafuatilia chaneli hii, na kama ndo mara kwanza unafungua chaneli hii, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali za kimichezo ambazo tunakudropishia kupitia channel yako pendwa kabisa. Kubwa kuliko ambalo la trending kupitia mitandao ya kijamii na kitu ambacho kimekwisha thibitishwa ya kuwa mchezaji wa Coastal Union ambaye ameweza kuibuka kinara wa ufungaji magoli katika mashindano ya Azam Federation Cup au FA Cup, ambao vijana ameweza kutimiza magoli 9, lakini vile vile ameweza kupiga hat-trick na kuweza kuingia katika vitabu vya historia ya klabu ya Yanga kuweza kufungwa hat-trick 3 na wachezaji watatu ambavyo Lunyamila, lakini vile vile kuna Ditram Nchimbi, lakini vile vile anaingia na jina lake Sopu ambaye jana ameweza kuingia katika vitabu vya baadhi ya wachezaji watatu ambao wamekwisha ipiga Yanga hat-trick, na ukweli ni kwamba ameweza kuonyesha kiwango bora sana katika siku hii ya jana, lakini vile vile ameweza kuonyesha kiwango bora sana katika ligi kuu Tanzania bara, akiweza kuisaidia Coastal Union kuweza kusalia katika ligi kuu Tanzania bara katika nafasi ya 7, lakini kuisaidia kwenda katika fainali ya Azam Federation Cup. Baada ya kufanya vizuri katika mechi mbalimbali katika ligi kuu Tanzania bara, Sopu ameweza kuhusishwa na vilabu mbalimbali ikiwepo Yanga pamoja na Simba ambao walikuwa mstari wa mbele zaidi kuweza kupata saini ya mchezaji huyo ambaye hivi sasa ana mkataba wa miaka 2 na Coastal Union. Baada ya kufanya vizuri katika mashindano yote, baadhi ya vilabu vikubwa sana hapa nchini Tanzania vikiweza kuomba saini ya mchezaji huyo na pamoja na huduma ya mchezaji huyo ambaye ni bado kinda, bado kijana mdogo ambaye bado anahitaji kuweza kucheza zaidi, lakini vile vile ana umri mrefu wa kuzidi kucheza katika kiwango bora na kiwango kilichokuwa kizuri zaidi. Lakini kibaya ni kwamba Sopu kabla kufuatwa na vilabu vyote hivi vya Simba pamoja na Yanga amekwisha saini mkataba wa miaka 2 na klabu yake ya Coastal Union ambaye anaitumikia mpaka hivi sasa, jambo ambalo limeleta ugumu kati ya Yanga pamoja na klabu ya Simba ambayo vyote vimekuwa vikihitaji huduma yake toka ameweza kufanya vizuri kutokana na performance nzuri kutoka katika ligi kuu Tanzania bara, lakini vile vile hata kwenye mashindano ya Azam Federation Cup. Coastal Union wameweza kuweka wazi kama kuna mtu anaweza kumuhitaji Sopu, basi lazima aweze kuvunja mkataba uliopo kati ya Sopu pamoja na Coastal Union, mkataba wa miaka 2. Lakini vile vile Coastal Union wamekuwa wakihitaji mpunga mrefu zaidi ili kuweza kupata saini au sahihi ya mchezaji Sopu ambaye kwa hivi sasa bado ana mkataba wa miaka 2 na ndo kwanza ametoka kusaini mkataba na Coastal Union. Lakini mpaka hivi sasa bado timu zinavutana kati ya Yanga pamoja na Simba, kila mmoja ikihitaji kupata saini ya mchezaji huyo, kwani ni mchezaji maridadi na ni mchezaji mwenye viwango vikubwa sana katika ligi yetu ya Tanzania bara. Mpaka hivi sasa bado haijaweza kuthibitishwa ni klabu gani ambayo inamhitaji zaidi Sopu, lakini klabu ya Simba imeweza kuonyesha nia kubwa sana kuweza kumpata mchezaji huyo, lakini Coastal Union ameweza kuweka ngumu wakihitaji, ukimtaji mchezaji huyo basi uweze kuvunja mkataba alionao hivi sasa ambao ni mkataba wa miaka 2. Nikumbushe tu kama bado hujawa mwanafamilia na bado hujasubscribe channel hii, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update za kijanja kupitia channel yako pendwa. Asante na bye bye.